Wa Chadema ambaye yuko hapa anarudisha kadi, naye kwa nafasi ni mhamasishaji wa kanda ya Mashariki wa Chadema. Kwa hiyo kabla sijazungumza, tumkaribishe hapa ili aje akabidhi kadi. Karibu kwanza zungumza afu nikabidhi kadi.
Asante sana ndugu waandishi wa habari wa Tanzania pamoja na wanachama wa ADC. Kwanza mheshimiwa, naweza nikasema amenikosea kidogo. Mimi nilikuwa katika waasisi wa ADC, Alliance for Democratic Change, lakini nikatoka kidogo nikaenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini sikuona kama kuna future ya siasa yangu ambayo siasa yangu nataka niifanye ni kubwa sana. Kwa hiyo leo nimerudi nyumbani, wanazungu wanasema back to the roots. Nikisema back to the roots namaanisha nimerudi kwenye mizizi yangu ambayo ilinijenga, ilinifundisha siasa, lakini pia iliniamini na ikanipeleka kwenye kata inaitwa kata ya Minazi Mirefu mwaka 2015, kipindi kile kuna vuguvugu la Ukawa, niligombea kule udiwani kata ya Minazi Mirefu kupitia Alliance for Democratic Change na nilikuwa namba ya 3. Na nilikuwa mgombea mwanamke peke yangu jimbo zima la Segerea. Kwa hiyo nashukuru nimepokelewa, japo bado sijakabidhi kadi, lakini nataka niweke ka historia kafupi kidogo. Wakati nimeenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo nilikuwa katibu wa BAWACHA kata ya Sinza, lakini pia nikaja nikawa mjumbe wa kamati tendaji ya wilaya ya Ubungo, alafu nikaja kuwa mjumbe wa kamati ya uenezi kanda ya Pwani, ambacho ndio cheo ambacho nimeondoka nacho mpaka sasa hivi. Naweza nikasema nimerudi nyumbani kwa sababu natamani nifanye siasa kubwa sana, lakini siasa kubwa, it doesn't matter where the political party you are. Yani ni kwamba jinsi gani wewe utajijenga na chama ulichopo kitakujenga. Naamini kwamba Alliance for Democratic Change ukihasa ukapambana, leadership iko hapo. Tofauti na vyama vingine, unaweza ukapambana lakini pia leadership ikawa mbali na wewe. It doesn't matter umehaso kiasi gani. Kwa hiyo naweza nikasema Watanzania, wanachama wa Alliance for Democratic Change, I'm back to the roots. Nimerudi kwenye mizizi iliyonijenga. Lakini pia Alliance for Democratic Change tuna mgombea wa uwenyekiti na mgombea wa umakamu. Naomba Watanzania, wanachama wa Alliance for Democratic Change, ikifika siku ya tarehe 29 msije mkafanya makosa kuacha kuwapa hawa watu wawili walioko nyuma yangu uongozi, na maanisha mwenyekiti wa chama na makamu wake, Doyo Hassan Doyo na Dada Skola. Naomba msije mkafanye makosa kwa sababu mimi namfahamu Doyo, ameanza kupambana na hichi chama since day one. Yani anapambana nacho. Kwa hiyo naomba wanachama wa Alliance for Democratic Change siku ya tarehe 29 msije mkafanya makosa. Huyu Doyo Hassan Doyo anajua uchungu wa chama, anajua namna ya ukiendesha chama na anajua watu waliopambana kwenye chama when it comes to leadership. Mimi naweza nikasema ndani ya Alliance for Democratic Change, you hustle, you are a leader. Asanteni sana, naomba nikabidhi.
Kuna maswali kwa mwanachama wetu mpya ambaye ametoka Chadema, mnaruhusiwa, lakini kama hakuna niendelee. Kama atakuwepo mtauliza tu kwa sababu tupo. Asanteni. Ndugu zangu, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwa hapa. Lakini la pili ni washukuru wanachama wa chama chetu cha Alliance for Democratic Change wa mkoa wa Dar es Salaam, kanda ya Dar es Salaam na kanda ya Pwani kwa kuja kunisindikiza kuchukua fomu hapa. Kuja kuchukua fomu hapa makao makuu leo tarehe 11 siku ya Jumanne. Nitoe shukurani kwa sababu wanachama hao wameacha kazi zao, wamekuja kwenye tukio kubwa kama hili.
Mimi sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah. Lakini kikubwa nataka niwaahidi, tumesomewa kanuni na katiba. Kwa namna nilivyo na timu yangu, zoezi hilo tutalimaliza ndani ya siku 5 inshallah. Itakuwa limeisha, na tunataraji kurejesha fomu kabla ya tarehe 20 kwa sababu tuna watu wanatusubiri watudhamini ili tuweze kukidhi matakwa ya katiba na matakwa ya sheria ambazo zinatuongoza katika mipango yetu ya kuendesha chaguzi zetu na kuendesha wa Tanzania leo kwamba uwezekano mkubwa wa kuwa mgombea kwa mujibu wa katiba ya chama ni wa 99%. Hizo moja tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini 99% uwezekano ni mkubwa wa kuwa mgombea wa uwenyekiti wa chama chetu taifa. Lakini la pili, niwaahidi tena, ahadi yangu kwa wanachama ni ile ambayo nimezungumza wakati naweka nia kwamba nitakwenda nikiwa mwenyekiti, nitakwenda katika majukwaa ya kisiasa kwenda kupush au kusukuma ajenda za kuleta mabadiliko ya kisheria ambazo zina matatizo. Lakini ajenda yangu ya pili ni kwenda kusukuma ajenda ya maisha bora kwa Watanzania. Hali ya maisha ya Watanzania ni ngumu, inahitaji msukumo wa kiongozi madhubuti wa chama cha kisiasa ili serikali iliyoko madarakani ione namna bora ya kuweza kufanya review ya polisi zake ili Watanzania waweze kupata mrejeo wa maisha ambayo ni salama na maisha mazuri. Lakini niwaahidi wanachama wa ADC, nitakwenda kufanya siasa nzuri, siasa za kistaarabu na siasa za kwenda kukijenga chama chetu kuwa chama mbadala. Tunakwenda kujenga chama ambacho kitashinda uchaguzi wa serikali ya mitaa, mitaa mingi sana. Tunakwenda kujenga chama ambacho kitakwenda kushinda chaguzi za ubunge na udiwani. Tunakwenda kujenga chama ambacho kinakwenda kushika dola, nikiwa mwenyekiti wa chama taifa katika chama chetu cha Alliance for Democratic Change. Kwa nakuombeni wa Tanzania, muniombee na waombeni wanachama wa ADC mnifanyie kampeni niweze kuwa mwenyekiti wa chama hiki tarehe 29, Mungu akipenda. Baada ya kuyasema hayo, leo sina mengi, mengi nilishazungumza. Nawashukuru sana kwa kuja, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Swala la kugombea nafasi ya uwenyekiti kwa Mheshimiwa Doyo sio jambo wa peke yake, isipokuwa ni jambo linalotokana na sehemu ya wanachama wenziwe ndani ya chama chetu cha Alliance for Democratic Change. Nafikiri ndugu wanahabari, mtakuwa sehemu ya kuwajulisha Watanzania ambao wako mbali na eneo letu hili la leo, kutokana na watu ambao wanachama wenzake waliojitokeza kumuunga mkono Mheshimiwa Doyo. Na sisi ni sehemu ya viongozi tuliopo ndani ya chama, ni sehemu ya wanachama rasmi kabisa. Leo katika tukio lake la kuchukua fomu tumeamua kujitokeza kuonesha kwamba Mheshimiwa Doyo nyuma yake kuna watu, na tunaamini kwamba hatujawahi kushindwa katika matukio kama haya. Tunachojua sisi ni muda tu, muda utakapofika Mheshimiwa Doyo anakuwa mwenyekiti wa chama hiki kulingana na historia yake. Kwa hivyo tuko tayari Tanzania nzima kwa wanachama wenzetu wanaotujua, na swala tulioelezwa hapa na tume ya uchaguzi ya chama, tumeelezwa kuna watu 150.
Kwa namna pekee pia naweza nimshukuru Mheshimiwa Doyo kwa sababu yeye ndo aliyenipendekeza kuwa mgombea mwenza, na ukipendekezwa ujue una kitu. Kwa hiyo naomba mtu support kwa hali na mali.